Bwana, jina la Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya majina ambayo yanatikisa sana na kuzungumzwa sana. Fiston Mayele, inawezekana jinsi ambavyo amekuja, tulizungumza siku za nyuma tukasema eneo ambalo yupo, lakini pia inawezekana pia jinsi ambavyo imekuwa mechi mfululizo naingia wavuni, naingia wavuni, anaingia wavuni,
Unajua kuna muda tunaweza tukakiri kwamba kweli Fiston labda yupo Young Africans anafunga, anafanya yani lakini mwisho wa siku kuna namna yeye mwenyewe alivyojitengeneza.
ubora wake ama
Yaani kuna namna yeye mwenyewe alivyojipackage. Ngoja tuseme alivyojiweka.
yani yeye mwenyewe, yeye kama Mayele, ukiachana na sehemu ambayo anachezea
Yaani yeye kama Mayele, Mayele kama Mayele. Ukiachana na klabu anaocheza, nafasi anayocheza, lakini yeye kama yeye. Last season tumemshuhudia John Raphael Bocco akimaliza akiwa na mabao 16. Chris Mugalu akiwa na mabao 15.
15.
Prince Dube akiwa na mabao 14. Meddie Kagere akiwa na mabao 13. Hiyo ni kwa msimu uliopita. Kabla msimu uliopita tulimshuhudia Meddie Kagere akimaliza akiwa na mabao 20. Kwa hivyo kabla hapo alifunga mabao 23.
Yes.
Heritier Makambo alimaliza akiwa na mabao 17. Na Salimu Aye tumewashuhudia akifunga mabao. Salimu alimaliza na mabao 19. Kama utakuwa unakumbuka sasa msimu wa 2018-19. Kina Abraham Musa washafunga kwa nyuma mabao 14, kina Msuva, Hamis Tambo alishafunga mabao 19 ligi. Kwa hiyo kwanza Mayele tu hajafikia idadi ya mabao ambayo hao watu walishawahi kufunga. Wapo wengine ambao ni local players. Abraham Musa yupo Ruvu Shooting mpaka sasa hivi anacheza. Alichukua kabisa ufungaji bora. Huenda tunaweza tukakiri Abraham Musa amechukua msimu wa 2016-17. Huenda nguvu ya mitandao haikuwa kama ilivyokuwa sasa hivi kwa sababu ni almost ni kwa miaka
Alikuwepo Salim Aye pia alifanya vizuri lakini
Salim Aye fanya vizuri mabao 18. Hao wote walifanya vizuri kwa nafasi zao. Utofauti wa kwao na Mayele wapi? Kuna muda unaweza ukakiri Mayele yupo Yanga. Ukiangalia hype ambayo alikuwa anapewa Makambo mzee wa kuwajaza msimu 2018-19, kutoka 18-19 mpaka leo ni almost miaka mitatu minne hapa. Yaani haujapita muda mrefu sana. Kwa maana hii hyping ilikuwa iko hivyo hivyo, inapishana tu kwa kiasi kidogo, lakini nguvu ilikuwa ni ile ile. Let's say hata kwa msimu uliopita wako wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri Young Africans, huenda hawajafikia uwezo namna ambavyo Mayele alikuwa anafanya. Lakini ukiyazungumzia hayo yote, lakini bado mimi nikiangalia narudi, yani yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe tunasema branding is art. Yani kuitengeneza chapa, yani kukifanya kitu kiwe watu wakasema hiki kimekuwa ni sanaa. Sasa ile sanaa inategemea unaihusisha vipi na kile ambacho wewe unakifanya. Nje ya dakika 90 za uwanjani hakuna sehemu nyingine ambayo Mayele anaweza akakutana na shabiki wa Yanga ama shabiki wa timu nyingine. Nje ya dakika 90 za uwanjani hakuna sehemu ambayo Mayele anaweza akakutana na mlinzi wa KMC, Mtibwa, iwe Simba, iwe yani hakuna sehemu kwa urahisi wanaweza wakakutana na wakafanya tukio la kimpira ambalo linaweza likawaingia watu. Yeye amekuja kuset kitu ambacho nyinyi mna uwezo wa kuondoka nacho. Naamini kitu ambacho kinafanya Mayele aendelee kuwa hapo alipo ni namna ambavyo anashangilia. Yaani ametengeneza sanaa.
Kwa sababu hata wengi mashabiki wengi hata kabla ya mechi, baada ya mechi, hata ukipita barabarani utaona ni ile style tu.
Magoli mbona amefunga mengi ya. Yaani kabla ukienda kuoji, wewe si umeenda Mwanza. Yule kuna kijana umezungumza naye yule mtoto tu.
Mayele Mayele. Mtoto mdogo kabisa yule.
Kabla tu ya game. Yaani anakuonesha.
Anakuambia kabisa mimi nampenda Mayele. Kwa sababu gani? Anakuonesha anavyoshangilia.
Na wako baadhi hata ya watu wa timu pinzani, kwa maana timu zingine ikiwemo Simba, wanavutiwa na ile namna.
Wanavutiwa
Kwa na kitu kingine ile sasa Mayele alichokifanya, ameifanya ile style sio ya kwake, ile ni ya Yanga.
ya wote
Ukiangalia
wachezaji wote kama Shwaboy watakuwa wajiuliza Shwaboy kama vile kakala Mayele muda gani sijui.
Manara anamsumbua sana Shwaboy. Mechi na Kagera Sugar, Mayele amefunga bao la kichwa ile faulo ya Saido. Yaani Mwamnyeto na naniliu na nani na Bangala, ndio kaenda kushangilia naye.
Na Banga.
Kuna mechi nyingine dhidi ya Biashara United ya Azam Sports Federation, lile bao la yeye alifunga bao la pili, la kwanza nakumbuka alifunga Bangala, walikuwa wanaongoza. Wakati bao la pili limefungwa, wakati wanashangilia, Mwamnyeto alikuwa anahesabu, kwa sababu unajua zile steps zile, kuna sehemu ukikosea unaenda tofauti na wenzako. Kwa hiyo ulikuwa unamuona anapiga. Umeona? Yaani kwamba tayari imewaingia mpaka wenzake.
Kwamba hapa akienda anapiga ngapi
Kwa hiyo kuna muda yani hata wenzake wanatamani afunge ili wakashangilie.
ili washangilie.
Lakini mashabiki na wao pia sasa hivi kuna kitu kingine nimeona amekiongeza, akifunga kwanza aendi direct kwenye kunanili.
Wanatamani afunge, anawasubiri kwanza wenzake
Anawasubiri kwanza wenzake. Wakati huo mashabiki na wao wanapata muda, wengine wa kurekodi lakini wengine wa kwenda naye.
wanajiandaa kushangilia naye.
Na nimeona pia baada ya game hii ya dhidi ya Geita, wakati anatoka pale alikuwa anawaaga mashabiki kwa, yani alivuka mstari wa katikati, ameanza kuipigia pale mashabiki.
Dhidi ya Geita.
Kwa kile kitu kimewaingia. Naamini jina linaendelea kutajwa kwa sababu kuna athari ameiacha nje ya dakika zile 90 za mchezo. Na hiyo ndio tunasema tengeneza chapa. Uliniuliza kuhusu George Mpole, uliniuliza kuhusu Lilian Lusajo.
Kwa maana brandi.
Naamini na wao kama kuna kitu wangekitengeneza kingewafikisha hapa.
Kwa maana brandi.
Kwa sababu gani? Unamkumbuka Steven Stay?
Ile style yake ya anashemekea, anasalimia, ilikuwa inavutia kabisa.
Anachomekea, anapunga. Alikuwa anafunga mabao mangapi? Hajafikisha hata goli 10, lakini mzee wa kukera.
Hajafunga hata goli 10 hajafunga.
Na ndio ile ilikuwa kwake, unajua mzee wa kukera. Na kuja pale na wenzake ikawaingia. Wakawa akifunga tu wanakimbia, tayari ikaanza.
Vile vile.
Kwa hiyo naamini nje ya dakika zile 90 kuna kitu inabidi uwaachie watu. Katika mpira wa Tanzania kama kuna watu ambao wamefaulu kwa asilimia kubwa zaidi ni Mayele. Lakini eneo ambalo limemsaidia zaidi kufaulu kiasi hicho ni kuwa yuko Yanga. Lakini kuwa kwake Yanga sio sababu kubwa zaidi, kwa sababu kuna watu walishakuwa hapo Yanga na wamefunga zaidi ya yeye ambao wamefunga hadi sasa hivi na hawakuwahi kuwa hivyo. Kwa hiyo maana yake ni yeye mwenyewe. Sasa ndio maana nimekuja kwa maana nikakwambia hiki ambacho yeye amekifanya ni kwake yeye mwenyewe, yani ni Mayele yeye mwenyewe ndio ambaye ametengeneza hiyo standard. Hizi bao zake 10 hapo Yanga watu washafunga sana. Huko nyuma watu washafunga. Yaani bao 10 ni chache sana kwa mshambuliaji wa Yanga kufunga.
Sana. Shafunga mengi sana.
Licha kuwa bado kuna mechi 13 hapa mbele, hata akifikisha goli 20 kuna watu washafunga.
Bado.
Hiyo Yanga ambayo sasa hivi anacheza washawahi kufunga mabao ya kutosha. Mpaka sasa hivi hana hata mpira.
Amekuwa gumzo sana. Hat-trick hana, lakini kuna watu washapiga hat-trick za kutosha.
Hana hat-trick. Amefunga tu mabao mawili kwenye mechi moja dhidi ya Kagera Sugar.
Moja.
Lakini angalia namna ambavyo alivyojisave. Angalia namna ambavyo alivyojitengenezea. Yaani akifunga tu bao moja watu wanajua. Kwa mashabiki. Kwa ni yeye mwenyewe ametengeneza, na naamini kuna fursa ya baadhi ya wachezaji kujifunza.
Anazidi kukusanya ng'ombe tu sasa hivi.
Sasa hivi umeona mwisho wa siku watampa zizi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wameendelea kuvitengeneza. Naamini kwa baadhi ya wachezaji wana nafasi na wao kuangalia. Naamini kabisa kwa namna ambavyo mitandao ilivyokuwa na nguvu kwa kipindi hichi, ukifanya kitu kizuri haijalishi uko wapi. Kama George Mpole kwenye
Kwa hiyo inawezekana wakati ule wa nyuma kuna wachezaji walikuwa wanafunga sana, lakini mitandao ama walikuwa wanafanya vizuri au walikuwa na vitu vyao, lakini ile nguvu ya mitandao.
miaka ya nyuma kabisa nguvu ya mitandao, lakini unaweza ukakipresent kitu ile nguvu kwa, let's say kwa mfano Morrison match 8 ile alivyofunga Young Africa, alivyofunga Simba I mean, kwenye ile mechi ya ligi bao 1-0. Namna alivyoshangilia ile ilienda, lakini kwa kuwa ile labda ilikuwa ni zidi ya Simba, nguvu ikawa kubwa, ile style yake ikaonekana kuwa ikawavutia watu na wakaijaribu jaribu. Lakini inawezekana pia ile style ilikuwa ni ngumu, ile chetu namna alivyokuwa kuchetua mpaka utembee hivi nini.
Utembee hivi inawezekana.
Lakini ya Mayele mtu hata akikaa kwenye kiti. Kwa hiyo muda mwingine pia inawezekana aina ya ushangiliaji, urahisi wake, namna inavyoweza kufanyika, yani kufanyika kwake, lakini na namna ambavyo unaipresent. Ukiangalia hichi ambacho Mayele anakifanya tangu uwanja wa mazoezi yani kinafanyika. Alafu kuna wachezaji tayari wameshakuwa sehemu ya kile. Yaani kuna mechi za Yanga ukiangalia goli likifungwa Feitoto, yaani lazima utamuona. Yaani lazima utamuona kwa namna yote ile. Yaani kama hiyo mechi yupo, labda hajacheza hiyo game, lakini kama yupo lazima utamuona.
Lazima muone. Lazima aende.
Jesus Capel Morocco Lazima utamuona. Sasa hivi Shuabui naye ameanza kuja, licha kuwa na vita yake na Manara, namna anavyoshangilia kama hamuelewi hivi, lakini naye utamuona. Na kuna wengine kina Mwamnyeto, kina Bangala. Yaani goli tu kwa kawaida likifungwa, huwa hata goalkeeper ana uwezo wa kukimbia kutoka kule alipo kwenda kushangilia sehemu yote. Yaani hisia tu ya ile goli. Lakini Mayele amekuja kuwatengenezea wenzake hisia nyingine. Yaani si tumefunga. Na kuna wengi mashabiki wengine wanasema sisi tunapenda tu kumuona akitetema. Changamoto bwana hawezi kutetema mpaka afunge. Umeona? Kwa hiyo tunaomba afunge. Kwa hiyo wenzake pia imewaingia. Kwa hiyo naamini kama Lilian Lusajo na kwa maana ya George Mpole wangeweza kutumia, licha ya kuwa tumetoa mfano wa Steven Sey. Steven Sey mzee wa kuwakera, hakuwahi hakuzifunga Simba na Yanga mabao ya hivyo. Lakini angalia namna ambavyo alivyoenda. Na kuna mechi moja Yanga goli kali kweli kweli, akaenda akapunga kama sare ya bao 1-1, Yanga wakitangulizwa na Carlinhos, yeye akaja akafunga tani nzuri akamalizia ile bao.
Carlinhos.
Namna alivyoshangilia, naamini wachezaji kama ni platform kubwa kucheza na Simba, kucheza na Yanga. Ukifunga, ukitengeneza hiyo ina uwezo wa kukufikisha sehemu, lakini ukiendelea kuzifunga na timu zingine watu watavutiwa. Yaani kikiwa ni kitu kizuri, haijalishi umekifanya dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, watu watapenda na mwisho wa siku watu watathamini kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwa kesi hii ya Mayele, ukitoa kucheza tu Young Africans, yeye mwenyewe kitu amekitengeneza. Bao 10 sio bao nyingi sana za kusema wewe watu wakutaje. Yaani sasa hivi ile hype ambayo anapewa Mayele ni kubwa kwa kiasi kikubwa. Si kwamba anafanya kazi ambayo uwanjani hakuna wengine ambao wanaweza wakaifanya, lakini kuna kitu ambacho huwa anakiacha. Yaani shabiki, mechi imeisha tu ile ya Geita, ukienda kumuoji, yaani Mayele amefunga, amefunga. Ndio Mayele amefunga. Lakini yeye hataki kuzungumzia Mayele kufunga. Yeye anataka kuonyesha yeye anaposhangilia.
Ametetema.
Yaani ndio kitu ambacho yeye anakitaka. Yaani sasa hivi shabiki wa Yanga anaenda uwanjani hawazi kuhusu Mayele kufunga. Yeye anataka kumuona anapotetema.
Mayele anavyotetema.
Yaani anatetemaje? Kwa hiyo ni changamoto ambayo ameitengeneza kwa washambuliaji wengine. Naamini kwamba mfano naye
Mm.
kwa mabao ambayo amefunga kwenye misimu miwili mpaka msimu uliopita huu, kwa misimu mitatu, kuna kitu kikubwa ambacho angekuwa amekitengeneza. Lakini tofauti kubwa ni kwamba ya watu wengine wanafunga, lakini yeye ameenda mbali zaidi. Ndio tunasema kutengeneza chapa ni sanaa. Yaani utakavyojitengeneza ile ni sanaa, na sio kila mtu huwa anaweza. Wako wachezaji wengi wanafunga mabao, namna ambavyo wanashangilia kawaida, yani mtu anashangilia tu, kina Messi wanafunga, mtu anaangalia tu zake juu kafanya hivi na anafunga mabao mengi. Lakini kuna wengine wanafunga mabao yao machache tu, lakini namna ambavyo wanashangilia ndio inawafanya zaidi, kwa sababu mchezaji baada ya dakika 90 kuna kitu cha ziada unatakiwa uwaachie watu wako.